All right.
Okay.
Okay.
Ah, yeah.
That's fine.
Aha.
On your radio ni Amplifier, kama dawa, kama sawa. Matajiri ndio sisi, mameli ndio sisi.
Mm. No.
Yeah, Millard Ayo hapa, Frida Amani pale, Vido Vilongo pale kwenye page number 1. Na hapa ni Mjengoni Clouds FM.
Yeah.
Yeah, makazi ni yale yale siku zote tunasikia hapa kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni 88.5.
Mm.
Yeah, labda kesho tutapata nafasi ya kulijibu hili swali, lakini nimeona tu niliseme. Kwenye TikTok ya Millard Ayo kuna mtu anaitwa Ashley ameniandikia, anasema Millard, nina swali, nina date na mume wa mtu, kama tuko pamoja mke wake akipiga simu jinsi anavyoongea naye anamuita majina mazuri, yani wanaongea romantic sana, na wakati huo mimi nipo pembeni yake, hajali chochote, kusema chochote nashindwa na kufanya chochote kile, basi hapo naenda chooni nalia, alafu nikirudi nakuwa sawa tu. Jaribuni kuliongelea hilo swala limekaaje, maana anakosa hata heshima, akaongea na simu hata nje mimi nisisikie.
Anampangia mtu kuongea na mke wake vipi?
No, hatuja kucheka Ashley.
Alitumwa.
Tutaongea vizuri kama ambavyo nataka tukushauri kesho, si ndio?
Yaani umeona mimi sijacheka nikitoa sauti. Yaani hata sio amenisikia.
Sawa, hopefully kesho tutamjibu Ashley, ha?
Yaani hiyo noma sana.
Anataka ushauri wetu. Yeah, sema
Hapo hapo na kesho pia tumjibu jamaa mmoja alini DM akaniambia walikuwa wamekaa kama washikaji hivyo wanapiga story. Kwenye story akaja binti ambaye wanamfahamu, wakamzungumzia kwa pamoja, wakamuua kichizi huyo binti.
Yeah.
Yaani unajuaga zile huyo demu anazingua sijui nini.
Yeah.
Kumbe mwanao mmoja kashapeleka mahari kwa yule kwenye yale maneno ambayo ameongea, alafu mchizi anawalika njooni bana leo, yani alianza sio kama kupeleka mahari afu ndo akamvalisha pete kitu kama hicho.
Acha. Do.
Njooni mimi namvalisha pete, kumuona ni dem yule yule. Alafu kama jana yake wamemuona dem bado amezingua, ni kwenye situation fulani. Je, mchizi walishamsema vile wafanyaje hapo?
Okay.
Yani hawaelewi, wamwambie na ile au wataona kama mwana atawaona hapo mnanifanyia hivi na nini.
Do.
So tukipata time tuizungumze hiyo pia.
Mtihani huo.
Noma sana.
Sio poa.
Eh?
Sio poa.
Uambie tabia mbaya za mtu unaenda kumuoa.
Yaani wamemuua kichizi, yani anavyosema, yani ni kama ni walimuua mpaka sio poa.
Yeah.
Hiyo mbaya sana.
Noma sana.
Lakini mwana akaendelea naye fresh, tuje mtajua wenyewe.
Sema mapenzi ndio mabaya wake huo. Tushaondolewa kwenye group la WhatsApp na tukarudishwa baadaye.
Alafu hiyo inavyoonyesha kwenye hiyo convo hata mwana pia alikuwa anaua vile vile yani. Sema mwana mwigizaji.
Hey, ni noma.
Noma.
Sema never say never. Yaani hata ukiona vipi wewe huwezi jua, huwezi kusema kwamba hapa ndo wamefika mwisho.
Mm.
Wanaweza kabadilisha chochote, vitu vikarudi tu.
Of course.
Sema kuna mtu anaitwa Drew, nilikutana naye mtaani of course, akaniambia bana Millard, inabidi uzungumzie hili swala.
Mm.
Sijawahi kulisikia mkilizungumzia. Kuna watu ambao wanaomba pesa.
Mm.
Anakuja kwako anakuambia anaomba pesa ya mtaji.
Mm.
Alafu unajua unampa mtaji kwa moyo mmoja, lakini zile pesa haendi kuzifanyia biashara kama ambavyo aliomba.
Mm. Mm.
Yaani kwa kifupi anataka tuzungumzie watu ambao huwa wanakuja au wanatuomba ama wanaomba watu wawasaidie kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya specific, na anataja kwamba baba naomba milioni 1 kwa sababu ya ada ya mtoto wangu.
Mm. Mm. Mm.
Alafu hawazifanyii matumizi yale ambayo wameombea, wanaenda kufanya vitu vingine.
Mm.
Yeah, huyu jamaa alikwazika nadhani kwa sababu kuna ndugu yake mmoja alimuomba mtaji, na jamaa anasema alitoa kwa sababu anajua anaenda kumsaidia ndugu yake, kwamba okay, kama mimi nampa Vido mtaji, najua Vido kama ni mdogo wangu, maombi ya familia ama mizinga ya familia kwenye masuala ya mpunga yatapungua kwangu mimi.
Yataisha. Mm.
Vido naye atakuwa na watu anawashika.
Mm.
Sasa badala yake Vido ameomba pesa ya mtaji wa biashara, hajaenda kufanya mtaji.
Mm.
Yuko huko
Kaenda kujenga labda.
Au ameonga watu nini?
siwagonga juu ya meza.
Noma.
Au kanywa.
Mm. Pazito hapo.
Pazito, ni kweli.
Mm.
Na nadhani inakuumiza hata wewe mwenyewe pia uliyetoa.
Kabisa, na kukatisha na tamaa. Huwezi kuja kuwasaidia hata na wengine, unaona yale yale tu.
Mm.
Yeah.
Lakini wanasemaga ukisha hela ukishaitoa, hata kama nilikuwa bado naenda kukuzikia mtu, yaani wewe ukishaitoa mimi nitakachoamua it's none of your business.
No, I think it's my business. It is.
Ni vizuri kujali.
Unless we signed a contract kwamba mimi nakupa hii hela Tuna sign contract kwamba unaenda kufanyia kitu fulani.
Eh?
Lakini yani mimi nimekuomba hela, umeamua kunipa ndugu yako, nikaenda kufanyia mavitu vyangu. Ai, haikuhusu tena, hiyo ni hela yangu.
Mimi sidhani kama ningekuwa na shida kama ungekuja uniombe pesa useme mimi na shida ya milioni 2 bila kutaja reason.
Sasa ubaya wa kwenye kuombaga pesa, yani ili uweze ukaomba pesa kwa raha,
Kuitaja shida. Na upewe.
Eti over reason.
lazima uweke sababu. Sijui unaelewa? Yani ili uombe pesa kwa raha zako unabidi uweke sababu ya aina fulani ambayo yule mtu itamsababisha aingie mfukoni atoe hela. Huwezi tu ukamwomba mtu, yani mimi nije tu hapa nakuomba milioni, naomba milioni 2, utanipa? There's a reason I should give you. Jamani, mimi naomba milioni 2, gari yangu
I know.
Sasa
itaniua.
alafu mbona kama ameumpa kweli hivi?
Unaelewa? Unaelewa? Yaani there must be a specific reason why naomba hela.
Sasa unakuwa umetumia uongo. Yaani kama ulikuwa huna ile shida ambayo umenieleza.
Vido, wewe hujai kuomba hela mtu ukafanya hiyo kitu kweli? Hiyo hesabu hujai kuifanya hiyo?
Sasa kuna scenarios ambazo zinaeleweka. Ukija mfano umeomba hela kama mtaji, ambao mimi naamini nikikupatia utakusimamisha wewe na unaweza kuwa msaada hata kwa watu wengine, si ndio? Kwa kufanikiwa kwako. Alafu usipofanya vile lazima iniumize, lazima inikwaze. Umeelewa? Ni tofauti hata ukija kudanganywa ukisema unaumwa au sijui nyumbani kuna mgonjwa ama nini, ambapo nikikupa pia ukaitumia tofauti, sio issue. Ile issue kama mtaji au kukukuza au kukusimamisha wewe kama wewe, afu ukawa umezingua, hiyo unakuwa umezingua kweli.
Umesema kuumwa, umenikumbusha bana. Yaani kuna mshikaji wangu mmoja alikuwa anamlalamikia girlfriend wake eti kwamba amemuomba hela anaumwa. Amemtumia hadi na picha ya kwamba amevaa zile zinaitwa kanyula zile, si ndio? Alafu anaenda dukani supermarket anakutana na girlfriend wake, ni kwa bahati mbaya, afu binti anadunda tu, haumwi wala nini. Kwa hiyo umenikumbusha ulikuwa unaongelea hiyo theory kama unaumwa.
Yaani bora hiyo ukidanganya sio issue. Ila kwenye issue za mtaji biashara hizi, ni vizuri ifanyie kazi. Ni bora ufanye ufeli, useme bana ile fedha mimi nimeiweka lakini imegoma, haijarudi, mtu anaweza akakuelewa.
Ye Drew alichokuwa amekipitia pia ni kwamba yule mtu alirudi kwake pia.
Ah, hapo sasa pazito.
Sawa, eh? Akasema bana, unajua nilikuja nikakuomba hii lakini kwa bahati mbaya sikuwa nimetumia kule. Kwa sasa nimekuja kuomba rasmi.
Ah, hapo sasa hapo
Huwezi kumpa.
Okay.
umpi tena. Hapo yani yani hapo sasa ndo una yani tena huyo mtu huyo naye hajatumia akili. Sitafute uongo mwingine.
Lakini trust me, hii kitu ipo sana.
Of course ipo.
Yaani video unaweza ukawa na mtu ambaye wewe umemsaidia labda ada. Umeona, akaenda akaitumia ile pesa afa akaja kwambia bana samahani, sawa najua kweli nimekuwa mtu wa ajabu, lakini ile pesa ambayo ulinipa mimi labda sikuipeleka kwenye ada. Labda mamangu alinipigia simu, sio anadaiwa vikoba huko na nini, nikaona nimsaidie na nini. Unaona?
Kama ulinitumia message na blue tick vizuri kabisa, na kama ni simu ulipiga ukaniambia nikwambia na kurudia, jua imetoka hiyo.
Yeah. Yaani wewe ukishafanya hiyo mistake ya kwamba ulimwomba mtu hela alafu kaenda kufanya kitu kingine, usirudi tena kwa huyo mtu.
Okay. Lakini sasa kuna hiyo kwamba mimi nimekuja kukuomba wewe Frida Amani mtaji. Sawa. Wewe unataka kufanya follow up. Unataka kujua kama huo mtaji kweli sawa, mimi nilikwambia nimepata frame Kijitonyama. Unaona, utataka kuja kutembelea.
Hapo movie. Hapo pazito sana.
Utataka kujua nimeendeleaje.
Ni haki yako.
Na wakati mwingine wewe kwa upendo kabisa, labda inawezekana siku hiyo umeguswa ukasema, you know what, ndugu yangu amenionyesha anataka kufanya biashara. Ana moyo wa kujikwamua. Ngoja ni msurprise kwenye biashara yake, kama nikikuta hiyo biashara iko vizuri ni mboost tena.
Hapo unakuwa yani umepoteza. Ndio maana wanasema jitahidi sana kwenye haya maisha uwe mkweli. Unapotaka kitu fulani just be real, mimi nataka kitu fulani. Ukienda pinda pinda hivi unaweza ukajikuta kwenye situation mbaya sana.
Kwa mfano kama
Sababu kama hapo unapoteza sasa kabisa.
ni shida. Yaani hata kwa mfano hata na imagine, kwa mfano mimi nikwambia labda gari langu mimi ni bovu.
Imani.
Si ndio?
Nasema hiyo tutafute topic nyingine leo.
Nahitaji
Tunaweza tukazungumzia nyumba zinavuja. Yaani kuna vitu vya kuzungumzia ambavyo havina ubaya huo.
Ataje matatizo mengine.
Uongo.
Kweli.
Unnecessary. Mimi sipendi bana.
Kirani au mtu akwambia mimi unajua yani sasa hivi gari yangu siwezi kutembelea, labda matairi ni mabovu, kipara.
Sema unavyozidi kukazia, haina noma.
Unajua zile? Unamwambia tairi moja shilingi ngapi? 400,000. Na unajua kabisa ndugu yangu mimi tairi gari yake itamsaidia kwenye vitu vingi. Ngoja nikutumie tairi moja 400,000 na kutumia milioni 1,600,000. Kanunue.
Alafu baada ya wiki unakuta tairi ni kipara vile vile. Sasa unajiuliza huyu mtu vipi? Hiyo inakwaza, unajua?
Hesabu yake ilikuwaje? Inakwaza, of course, inakwaza.
Inakwaza. Na wakati mwingine mtu anaweza asiongee lakini ikakwaza.
Anakuhifadhi tu, hakusaidii tena.
Kwa hiyo ni bora uwe mkweli, ama unapoenda kuomba pesa usitaje reason, usitaje sababu. Wewe omba tunahitaji kiasi fulani basi.
Kabisa.
Ili mtu asiwe na shauku ya kutaka kufuatilia, je, mtoto mlimlipia ada, ameenda shule.
Na kama mtu anataka kukupa kwa kweli, anaweza hata asisubiri sana kujua reason yako. Najua yule unamcheki tu mtu unaomba msaada na yeye kama anataka kukupa, yani hata kwa sababu si atakupa tu.
Yeah.
Hata uhitaji sana kujua sababu gani unataka kuchukua kutoka kwake. Atakupa hiyo hela.
Okay.
Unafanyaga hivyo eh? Nena kucheki. Ah, Frida.
Mi siombagi hela mimi.
Mimi sasa.
Ukinicheki.
Unahitaji sababu hiyo.
Sio mpenzi sana wa sababu kiukweli.
Okay.
Sio mpenzi sana sababu.
Kwa sababu mimi nahisi kama nina mavitu mengi, kwa hiyo ukiniingizia na vitu vyako vitanichosha. Kwa hiyo
We ni mtu tu aseme nina shida na hela. Frida na shida ya milioni hapo.
niambe, tumalizane basi chap. Kweli, yani kwa nikikaa nikifikiria siulizagi sana sababu. Kama ninayo nitatoa, kama sina sina. Hata ukija ukaniambia sababu yako umepata shida gani na mimi hiyo hela sina, nitakupa? Sitakupa. So if I have it I'll give.
Na nafikiri pia ni haki ya mtu, ukitoa fedha lazima uifuatilie, ni haki yako eh?
Up.
Au unaweza ukapotezea tu.
Not really.
Umempa ndugu yako hela mtaji. Ukimpa unaachana naye au unamfuatilia?
Hapana, mimi lazima nifuatilie.
Kwa ndugu lazima mtaji. Kwa sababu mtaji, kazi ni vitu ambavyo atakufuata tena, yani kuomba tena, hiyo lazima ufuatilie.
Mimi hata kwa mfano ukija kwangu ukaniambia bana ase nahitaji labda matairi kwenye gari yangu, si ndio? 4 tairi zangu ni kipara. Mimi naweza nisikufuatilie wewe kutaka kujua kama umenunua tairi au hujanunua. Lakini ukinunua hizo tairi ukapiga picha kabisa, ukanitumia bana bro, ile hela ndo nimeshanunua tairi hizi hapa, nishazifunga kwenye gari. Tena ukinipigia picha na ziko kwenye gari, inanipa raha zaidi. Yani naweza nikakwenda.
Kwamba utanipa hela nyingine tena ya tairi next siku.
Mimi naweza ni kama nina hela ya ziada naweza nikasema you know what, huyu amekuwa mwaminifu lakini kweli alikuwa na hii shida. Inawezekana nikaona gari lako labda alikuwa na shida ya rangi,
Ukanipakia na rangi.
nikakwambia basi inabidi ulipake rangi, au nikajaribu tu kujiongeza.
Basi wewe mwana. Mtu sana, mtu sana.
No, nimesema tu.
Hiyo yani
Ni
Nimesema.
great spirit.
ubinadamu uliopitiliza.
Huyu ni binadamu aliyopitiliza kwa kweli.
Kwa mfano, umeniambia una shida ya ada. Sawa, umeenda kumlipia mtoto wako shule ada. Baada ya kwenda sijui NMB sijui nini, umenipigia picha receipt umenitumia. Umeshaelewa? Mimi nafarijika sana. Yaani nafurahi kuona kwamba okay, huyu ameomba hii pesa amepeleka kweli kwenye hii shida. Kumbe kweli alikuwa na hii shida. Umeona eh? So mimi tu, hata kuna watu wengine nadhani wanaweza kawa na moyo zaidi kusema, kumbe ada yako ya mtoto wako ni shilingi labda 200,000 kwa muhula. Basi naomba mwaka huu nitakuwa namlipia.
Kila.
Nitamlipia.
Safi.
Yani hiyo system yako ni system ya watu wenye hela kabisa.
I don't think so.
Amini kwamba yani ukishafanikiwa ndio unakuwa una mtizamo kwamba mtu akikuletea shida yako unaweza kuwa unailinda hiyo shida yake kwa muda mrefu.
Unadhani ni
Sisi wengine hatutaki hizo shida, yani ili zisije.
Utamfanya mtu ambaye unakuwa umemsaidia wakati anapiga picha ile risiti, anaipiga karibu na tatizo jingine, labda dirisha limebovu ili uone.
Umeona mindset ambayo hela bado haijakaa mzuri.
Basi sisi maskini unatujua unatusikia. Na tafuta tatizo kama ni gari, naangalia na sehemu taa ni mbovu, afu napiga pale pale.
Nakuelewa kabisa. Sasa unajiuliza vipi? Yaani pale pale tairi na taa wapi na wapi, lakini lazima uone ile taa imepasuka pale.
Imepasuka.
Bana, mi naomba zile pesa ambazo tunaziomba kwa sababu ziende kwenye hiyo sababu iliyoombewa.
Kabisa.
Kama hivyo usiombe, usiseme sababu wakati unaomba pesa. That's it.
Kuna lugha moja Frida aliwahi kuiongea. Anasema unavyoomba, yani usione nakupa hela ukajua ni rahisi yani.
Yeah.
Yani usione mtu anatoa hela ukaona ni rahisi yani. Kwa sababu ingekuwa rahisi hata ungekuwa nayo.
Yeah, of course.
So kama mtu anaitoa hela yake kwa mapenzi, basi naye muoneshe mapenzi kwa kutekeleza kile ambacho ulikuwa na uhitaji nacho.
Alafu hela ina tabia ya kuuma pia. Yaani unavyoitoa unasikia kama kuna kitu kinataka kuchomoka. Unatoa.
Sema tutakujaga tu tuzungumzie tena nani wale pia watu ambao kama hivyo, kama video alivyosema hapa, unajua unamsaidia leo, anaona hapa ni kitonga, kwa hiyo baada ya wiki tena narudi,
Anarudi.
Anarudi.
baada ya wiki mbili tena narudi, hivyo.
Na siku ukiacha na kumind kabisa.
Kabisa, kama hujawahi kumsaidia.
Mi babako mimi. Hello.
Noma.
Binadamu.
Bwana, tuko bado hapa, Video Vidox pembeni yetu, Frida Amani yule pale, Millard Ayo huyu hapa, na hapa ni Amplify ni Clouds FM.